Asante sana wanabunge. Kwa majina naitwa Majonea Tea, spika wa bunge la mwananchi Jacaranda. Nataka kuongelea kitu ya kwanza, kuna wanaume wazima kutoka Kenya hii, katika Kenya hii wanasema ya kwamba rais alikosa sana kuambia watu ya kwamba atatengeneza chapati. Kama unaona wewe ni kwa sababu statement ya rais ilikuwa ya kwamba anatengenezea watoto wa Nairobi County chapati na ataleta mashini ya kutengeneza chapati. So kama wewe unataka kurudi mtoto, rudi mtoto, uende upewe chapati, uvae uniform, urudi shule upewe chapati. Ama kama unaona ni shida, enda utafute bibi ya mtu mwenye ako na watoto watatu, upeleke huyo bibi huko, upeleke hao watoto wa wenyewe mwenzako wakuwa wanakula hizo chapati kwa jina lako. Lakini hii maneno ya kucomplain juu ya chapati, na rais amesema chapati ni za watoto, watoto wa Nairobi County. So kama unajua uko Nairobi na uko na tabia kuacha bibi nyumbani na unaishi Nairobi, unaacha bibi nyumbani, so chapati zimekuja, unaanza kucomplain. Enda uchukue bibi yako na watoto wako nyumbani, ulete hapa, hata hao enjoy chapati za Nairobi County. Hii mambo ya kulialia kwa mtandao achana nayo, tafuta kitu ya maana ya kucomplain kwa mtandao. Na rais alisema tu vizuri ya kwamba ataleta mashini ya kutengeneza chapati za watoto wa Nairobi County wenye wako kwa shule wakule. So kama unajua watoto wako hawako shule, peleka watoto wako shule. Kama unajua watoto uliacha ushago, wewe uko between 20 years to 40, umeacha bibi nyumbani, umeachia mabodaboda wa nyumbani na walimu wa primary, ndugu yangu, chukua watoto, tuchukua familia yako, leta hapa, chapati ziko. Lakini wewe usikae ukilialia hapa kwa magunia, kae pale popote unalialia eti oh, rais amesema chapati, rais amesema hii, rais amesema hii. Kama hauna bibi, tia bidii. Na nimesema hapa, tia bidii, oa ama tafuta bibi ya mtu mwenye aliacha na watoto watatu wanne, oa, leta hapa, hawa watoto wakuwa wanakula hizo chapati na wewe unaenjoy bibi. Sababu hii ni kitu yenye rais amesaidia sana. Watoto wanakula chapati, wewe unaenjoy bibi. Hii itakusaidia. Usiku unalialia tu hapo ukitembea tembea ukilialia. Ndugu yangu, tafuta kitu ya kufanya. Nakwambia kama ndugu yangu, tafuta kitu ya kufanya. Rais amesema chapati ziko na chapati ni za watoto. Narudia. Rais amesema chapati ziko na chapati za watoto. Kama unataka kurudi mtoto, tupime uniform, tukupee, uende shule ya primary, ukuwe unakula chapati, tembea kula tu chapati. Tembea kula chapati ikiisha unatoka. Mwanaume mzima unavalishwa short, tunakubuyia viatu, unaenda unakula chapati kwa shule. Hapa shule primary iko hapa inaitwa Idvel. Kuna hapa shule ya Kifaru, unaenda hapo unakula chapati. Kisha kula chapati unarudi. But usiku unalialia. Na kama unajua hauna watoto, umechukua bibi yako umepeleka nyumbani. Endea watoto wako nyumbani, ulete hapa uenjoy maisha. Kwa sababu hii chapati iko tu Nairobi County peke yake. Haiko place nyingine. Ni Nairobi County. So mimi nimeuliza watoto wengi sana. Hawa watoto wamesema ya kwamba hakuna kitu ya maana yenye rais amefanya kama kuwaletea chapati. So kama unataka kupinga, jiunge kwa grupu ya watoto upinge. Lakini kama wewe ni mtu mkubwa, kaa chini na uone ya kwamba rais amekusaidia, watoto wako watakuwa wanakula chapati kila siku. Kuna kitu nimeona kwa hii msafara ya rais katika Nairobi County. It's either kuna issue ndani ya ODM ama kuna issue na leaders, elected leaders kwa hizi eneo bunge zenye rais alikuwa anatembea. Elected leaders chini ya ODM wa Mathare, MP wa Mathare alikuwa Hekon, MP wa Kibera alikuwa heckled. Aladwa alikuwa heckled Kibera, ilikuwa Kibera. Alikuwa heckled Kibera. Ilikuwa Kamukunji ama Kibera. One of them alikuwa heckled before kuja tengeneza ground yake ya kukaribisha rais huku. So tunataka kujua shida iko wapi ndani ya ODM kwa hawa elected leaders. Wao ndio wako na shida ama wananchi ndio wako na shida? Watuambie. Kwa sababu ule MP wa Kibera alikuwa heckled na watu wake wa Kibera. MP wa Mathare the same same thing, alikuwa heckled. MP mwenye alikaribishwa ni MP wa Ruaraka, huyo ndiye alikaribishwa. Nimeona huyu MP wa Jubilee wa hapa Embakasi West, huyu amekaribishwa vizuri. So hatujui issue iko kwa nani. Watengeneze nyumba yao, watuambie shida iko wapi, kwa sababu tunangojea pengine Ruto ndiye atakuwa heckled, but inakuja ya kwamba MPs wa ODM wanakuwa heckled ndani ya ngome yao. Tunataka tujue shida yao iko wapi. Kama wako na shida watolewe, kama hawana shida wawekwe. Watu wa chapati ndio wanakuja, watu wa kukomboeni juu ya chapati wanakuja. Na ndugu yao wanataka kuambia, vita ya mtu ya ndugu yako na ndugu yako mdogo, ama bibi yako amekosana, ndugu yako amekosana na bibi yake akamfukuza, hata wewe unakaa chini unataka kufukuza bibi yako, hiyo ni upumbavu. Sisi vita ya watu wa mlima na watu wa kupanda na kushuka, sisi hatuwezi ingilia. Sisi kama watu wa magharibi, na magharibi ni kubwa, magharibi ni kubwa sana. Magharibi iko na Wakisii, Wakuria, Wajaluo, Wasuba, Waluhya, Wateso na Wasabaot. Waganda wako Uganda, hao wako Uganda. Hiyo ndio jamii ya magharibi. Sisi hatuwezi pangwa saa hii. Sisi tushajipanga na tumeona mbele na hatutaki kutumika. Saa hii si time ya kupiga siasa. Saa hizi ni time ya kuleta maendeleo katika Western ama eneo bunge yoyote. Kama unajua wewe ni MP, kitu yetu tunataka ni maendeleo. Kama unajua wewe ni MCA, kitu yetu tunataka ni maendeleo. Kama unajua wewe ni governor, kitu tunataka ni maendeleo. Sisi hatutaki kuingilia vita ya watu wengine. Ukitoka saa hii uende Central, kuna maendeleo. Huwezi compare na maendeleo yenye iko Western. Sasa hii kikazi yao ni kupiga siasa vile wanaweza linda mali yao. So sisi hatuna hiyo time, hatuna mali ya kupiga siasa ya kulinda barabara, hatuna factories, hatuna industries, hatuna. So hizo vitu ndio tunatafuta. So sisi tukae chini kama sisi watu wa Western, tutafute hizo vitu. Tusiingie kwa siasa ya mtu wa mlima ya kulinda mali yake. Mali hatuna. Yenye tutaanza saa hii siasa. Mali hatuna. Kampuni hatuna. Twende kwa siasa. Siasa tuachie watu wa mlima. Wanajua maana ya siasa na wanajua kwa nini wameanza saa hii mapema siasa. Sisi tukae chini tujue ya kwamba nini yenye tunataka Kasongo atuletee nyumbani. Kaa chini ujue ya kwenu ni nini inatakikana. Kama wewe ni mtu wa Migori, wewe ni mtu wa Busia, wewe ni mtu wa Kisumu, wewe ni mtu wa Kakamega, wewe ni mtu wa Homa Bay, wewe ni mtu wa Kisii, Nyamira, kaa chini ujue kwenu kuna shida gani. Usiingie kutetea vita ya watu wenye wanatetea shida zenye vitu zenye zinaendelea kwao, siasa. Sehemu zingine hii Kenya, region zingine ni siasa inaendelea huko, vile wanalinda mali yao. Sisi tunataka maendeleo. Ukikuja kama kaunti yangu ya Busia, ni barabara moja ya lami, barabara moja ya lami. But ukienda Kikuyu, Kikuyu ni eneo bunge, si kaunti. Kikuyu hapa ni eneo bunge. Utapata barabara zenye zimetengenezwa hapo, huwezi compare na zenye ziko Busia kaunti. Na ni Busia ni kaunti. Na Busia iko na eneo bunge ngapi? 7. Out of 7 eneo bunge, Barabara ni moja. Alafu wewe unataka kuingia kwa siasa ya watu wa kulinda mali yao na huna barabara. Barabara yako hata eneo bunge ya kwao ya Kikuyu, ukiweka barabara zao zote, huwezi, Busia haiwezi fikia. Busia peke yake haiwezi fikia. Busia tu peke yake haiwezi fikia. Unapata mtu wa Busia hapa anasema oh, Kasongo, oh sijui nani, sijui bwana. Size the reason why Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya na Moses Wetangula Masika wako ndani ya serikali ni kwa sababu ya maendeleo yenye inaweza kuja kwenu. Na kama unatoka hiyo region na unapiga hao watu watatu, tafuta pahali pa kwenda. Tafuta pahali pa kwenda. Sisi huwezi tuletea mtu mwenye Ruto akisema aende nyumbani ama Raila aende nyumbani na anaenda nyumbani. Natembeya saa hii, na sidanganyi hapa. Natembeya saa hii akikosa kusimama upande wa Raila ama upande wa Ruto, anaenda nyumbani. Tunaishi na mahesabu. Watu kutoka Trans Nzoia wengi wao ni Waluo na wengi wao ni Wakale. Wakale wenye wako pale Trans Nzoia wanakontroliwa na nani? Na William Samoei Ruto. Wale Waluo wenye wako pale Trans Nzoia wanakontroliwa na nani? Na Raila Amolo Odinga. So Natembeya ana control nani? Natembeya kuingia kuwa governor wa Trans Nzoia ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kama yeye ni mwanaume 2027 atoke kwa hawa watu wawili, asimame kando, tuone kama atapita hiyo Trans Nzoia. Nianze kutishia tishia hapa, tishia tishia watu hapa. Sisi saa hii tunasimama. Wakikuyu waliposimama na Uhuru Kenyatta, hakuna kitu yenye Uhuru Kenyatta alikuwa amewafanyia. Hakuna 2013. Hakuna. Wakale wakisimama na William Samoei Ruto 2013, hakuna kitu yenye Ruto alikuwa amewafanyia. So saa hii sisi tunasimama na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, hata kama hawajatufanyia kitu yote. Hao ni watu wetu na ni watoto wetu. Hao ni watu tunasimama nao. Na hiyo ni system tunaenda nayo. System ya kuja kuanza kudivide watu and una divide Waluhya alafu una rule. Hiyo tumechoka nayo. Kama hakuna kitu yenye wamefanya, Waluhya ndio wanajua. Sio mtu atoke pale akuja tuambie eti fulani hajafanya kitu. Sisi ndio tunaona. The same same Natembeya. Huyu Natembeya amekuwa kwa hii serikali, amekuwa kwa serikali ya Kibaki. Natembeya alikuwa PA wa Michuki. Michuki akiwa kutoka chini mpaka juu alikuwa anatembea na Natembeya. Nini Natembeya alifanyia Waluhya? Sasa alikuwa powerful sana kwa Michuki. Kitu yenye Natembeya alikuwa anasema, Michuki alikuwa anafanya. Kwenda kwa anaambia Michuki, chukua lori, enda uandike walio kule ndani, uweke ndani ya kazi. Kwaona kwa anafanya hiyo. Hiyo time hakuwa ndani ya serikali. Sasa hivi anakuja kutuambia hakuwa, sasa alikuwa ndani ya serikali na alikuwa PA wa Michuki. And he was powerful PA wa Michuki. Kitu yenye Natembeya alikuwa anasema Michuki anafanya. Natembeya atatuambia nini? Wewe time yao, advice yako ndio Michuki alichukua. Akaua vijana wengi sana hapa Mungiki. Si wewe ulikuwa advice wa Michuki? Sasa hii unatuambia nini? Tuambie advice yenye Dani Wetangula ama Mudavadi alipeana kuua watoto ya watu. Hakuna. Alafu wewe unataka kutupima hapa na kutuambia hapa eti oh, mtu amefanya hii hajafanya. Wewe umekuwa kwa hii serikali na ulikuwa unatumika na watu wa mountain. Kama kuna mtu mwenye ametumika na watu wa mountain kutoka Western, Natembeya. Amekuwa PA wa Kibaki, PA wa Michuki, PA wa Njenga Karume. Hawa watu wote walikuwa watu wa wapi? Wa mlima. Hakuna saa hii ukiangalia statement ya Natembeya, hakuna mtu wa mlima mwenye Natembeya anaongea mbaya juu yake. Anaongea tu juu ya watu wawili. Anaongea Wetangula, anaongea Mudavadi. Bwana Natembeya, kama uko serious, Uko serious? Uza sera zako kwa wananchi. Acha kuuza sera kuongelea watu wengine. Eti wao waliingia kwa serikali mwaka fulani. Bwana, wewe ulikuwa PA. Na time yenye ulikuwa PA wa Michuki ndio watu walikufa wengi sana hii Kenya. Watoto wa watu waliuawa wengi sana hii Kenya. Na ilikuwa kama ulikuwa hii Nairobi, ilikuwa ukipatikana hauna innerwear, kwa ndani risasi. Innerwear ndani risasi. Hadi.